Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya kushinda. Magharibi njema kwako wewe mama, kaka, dada unayenifuata tangu muda huu kwa hii tariki 2 mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Leo ni siku ya Jumapili kabisa, dimanche. Wote ambao walienda kanisani tunasema kabisa nyama mlipata ile wakati ya kufika kanisani, tunasema asante kwa Mungu. Wengi hawakupata wakati ya kufika kanisani sababu ya masasi na mengineyo ambayo yanaendelea kulia ama kuripukiwa hapa katika muji na tarafa letu la Sud-Kivu na pamoja na Nord Kivu. Sylvain Ekenge ametangaza kusema ya kwamba yaliyosemwa na M23 kwa ajili ya yule mzee ambaye aliyetwaliwa kwamba yeye ametoka ndani ya FDLR. Sylvain Ekenge anasema ya kwamba ni uongo mtupu. Hiyo ni filme ambayo imechezeka pamoja na gouvernement ya Rwanda. Ndio vile anasema sasa c'est une théâtre, ile ni filme ama ni théâtre ambayo imechezwa na hawa. Umeona wapi mtu ambaye ni mfungwa ama ambaye ni FDLR wa pori anaweza kuwa na teni ya mpya? Sylvain Ekenge anasema ya kwamba kuna mateni ambazo zilikuwa zimebaki ndani ya depo hapa Goma, na wakati walipofungua depo ile walikutana mateni za mpya za FARDC, na ni hizi hizi ambazo zimelogotwa na kuvalishwa na hawa wapiganaji ambao wamejiita kuwa wao ni FDLR. Hii ni mpango ambayo imepangwa na M23 pamoja na gouvernement rwandais, malgré que gouvernement rwandais iko inakatala, lakini ni mpango ambayo imejulikana ya kwamba wamepanga ili kwamba wavalishe gouvernement ya Congo, baivalishe makosa mbalimbali na waoneshe ya kwamba wao hawana kosa, bali ni gouvernement ya Congo inayokuwa na kosa. Katika mapambano tarafani Fizi na Walungu kabisa inaonekana wazalendo wanaendelea kupambana kabisa na kumsukuma adui mbali, yani ngambo za Mikenge na huku ngambo za Fizi huku kabisa Minembwe. Mapambano mengi yameripotiwa huko na vifaa, wazalendo wamechukua vifaa vingi sana vya adui huyu M23 Twirwaneho, yani wamewakamata kabisa wengi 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 na kuwanyang'anya na kuwaneutralize muniveau mwenye kuyulu sana. Unaona kama mambo haiko kama vile ulikuwa unawazia ndugu yangu. Yani nikwambie kama wazashu wazalendo bameanza neutraliser ma groupe arme rwandophone zile ambazo kabisa zilikuwa hazitumike pamoja na leta. Hizo groupe d'armée zote zimekuwa neutralisé par bazalendo kabisa. Hii ni furaha kubwa ambayo wazalendo tunayo tukicélébrer ya kwamba vifaa vyao tumevishika ambush kabisa, tumevishika kwa mikono yetu kabisa, na hapa muko mmejionea mwenyewe. Yani nikwambie ya kwamba wazalendo wamepata ushindi katika tarafa la Walungu hapa Burhale kabisa, ushindi umeendelea kuonekana. M23 alikuwa shajipenyeza, amerudi kwa moto. Gari moja ya aina ya blindé bameibeba na kuichoma, yani na kuichoma. Gari lingine ya aina ya jeep imenyang'anywa vitu vyote vilivyokuwa ndani, yani ni kusema wamenyang'anya kila kitu ambayo ilikuwa mo silaha za msaada na ambayo ilikuwa mo ravitaillement militaire, ilikuwa mo na mabitu mingi mingi sana, lakini imekutanika kwamba na macarte d'identité za Congo nazo zimekutanika ndani ya hawa wagaidi wa M23.
Ndakwambia tu kama ngambo tarafani Fizi huko Ngoma Nzito ameacha raja akikupigia risasi kabisa mpaka watu wote ushangaa kabisa. Dunia yote inasema kama tuna wanaume, yaani Kongo tunayo wanaume, tunayo wanaume, yaani kabisa. Hawa ni watu ambao wamemeza udongo na wamekubali kufa kwa ajili ya udongo wao. Wamesema ya kwamba damu yetu itamwagika juu ya udongo wetu, na hapa kabisa wamepigana kiasi kikubwa kabisa, wamepigana bila kurudi nyuma, wamepigana bila kuchoka, wamepigana bila kuangalia pembeni, yaani wamegusana kabisa na M23 Twirwaneho pamoja na Red Tabara, na hivi kumekufa wa kapitene watatu wa Red Tabara pamoja na Twirwaneho wamefariki kabisa, dunia hautawaona tena duniani. Ndugu zangu, mnajua kama Makenga akwake tena kudunia, mutanipiga majiwe. General Makenga wa M23 ule ambaye mmezaidi kumusikia kila leo, kila mara, kila wakati. Taarifa kuu ambayo tumepewa na habari za ndani za M23 wametuambia kama General akuwake tena kudunia, ndiyo kwa maana hamwezi kumuona hata saa moya mumitingi fulani fasi fulani, awezi akaonekane. Yaani kama mmempinga sisi ambao tuko hapa Goma na watu wote ambao mmeona vikao vyote ambavyo FRDC pardon M23 imekaa, mmemwona wapi General Makenga? Makenga aliripotiwa kwamba amepigwa tarafani Nyiragongo, wa CMC walimpiga na kumuua. Lakini habari hizi kwa sababu ya kutokutia watu wao wasivunjike moyo, Makenga wameisha kumuua na kwake tena hamwezi kumuona hata saa moja hapa Goma. Tunaona Willy Ngoma, tunaona Bertrand Bisimwa, tunaona Bya Mungu, tunaona Corneille Nangaa, tunaona wengine, lakini Makenga, Nzenze na nani na Munyarugerero, wale wote hawakuwake tena. Wangelikuwa wako kama wanaonekana nao katika hali hii ambayo tunakuwa ndani, ama katika mipango yote ambayo tunakuwa ndani. Yaani nikwambie kama hapa mjini Goma tumejiuliza sana, yaani tunasikia kama Makenga ndio anaongoza vita, lakini sasa anayeongoza vita aonekanake? Anaongoza vita wapi? Anaonekanaka wapi? Wale ambao wanamuona watie kidole yulu, watuambia sisi tunamuona. Makenga akuwake tena, alishaka kufa, RIP, qu'il se repose en paix. Nzenze akuwake tena. Munyarugerero ule porte parole wa politique akuwake tena. Ule dada banamwita nani, nasababu naye akuwake tena. Wote walipigwa na marufuku ya drone na walipata kabisa cha mtemakuni wakati ambapo walikuwa wanatoka Kichanga wanaingia Nyiragongo. Hapa kabisa walipata cha mtemakuni, walionyesha kama filmu haikuwa kibongo. Bazalendo wa tarafa ya Rutshuru wa CMC hawako blage, hawana mzaa, wanaripuaka huko kwenye tuko wanaripua kabisa, mzaa hakuna. Na hapa niko nakwambia, hapa mtani Nyiragongo asubuhi ya leo moto iliwaka, fire sur fire. Nikwambie tu kama vitu viko matata kabisa huko unapoona, haya ni ajabu. Tarafani Nyiragongo hapa bitu ni matata, mambo ni mambo, moto kwingine. Tangu asubuhi Yaani bomu zinaendelea kupiga huku ngambo za Nyiragongo huku, na nikikwambia kama vifaa vyote vya M23 ambavyo ilikuwa inabeba comme ravitaillement militaire huku ngambo za Walungu zimeshikwa na wazalendo. Aina ya blindé, gari ya aina ya blindé imeshikwa na wazalendo na kulunguzwa. Hakuna bla. Donc ni kusema hapa kazi ni kazi. Wazalendo wanaendelea kabisa kushukuru l'État ambayo iliwapatia jina, na wanasema ile jina wanapasha waitumikie chini ya drapeau ya Congo. Aseme kwa wakati yote ile watapigana na kwa wakati yote ile watatafuta sifa za Kongo zirudie. Huyu ni Komanda Mbavu Mbili, anasema mimi nitarudisha heshima ya Kongo pamoja na Mutetezi, na anasema na mimi nitarudisha heshima ya Kongo bila kusahabu ya Koleka, ya Kotumba, na anasema nitarudisha heshima ya Wakongomani. Naona kuna watu wengi walikuwa wamezarau Kongo, wanazania kama Kongo hakuna jeshi. Kumbe ile jeshi mulikuwa munaona haiko ndio jeshi kamili ya Kongo. Jeshi kamili ya Kongo njo hii munaanza ona sasa, iko na bapiga mzuri sana. Willy Ngoma, sema tena. Ulisha nyamanza, ushekala mukavu. Ulisha nyamanza. Unanyamanza kimya. Lawrence Kanyuka, uko wapi? Ndugu yangu, uko wapi na Tshiluba chako? Tshiluba chako chiko wapi ndugu? Kuya sasa uone pate bitu. Kuya upate bitu, Kanyuka. Kuya upate bitu, uone gisi bitu biko hapa. Utapata cha mjibimpe. Kuya upate cha mjibimpe hapa uone wazalendo wazashu wanakuoneshea kama mambo film haiko ile ya zamani bwana. Ule Chuck Norris wa zamani haiko wa leo. Wa zamani alifariki, wa leo yupo. Simba ya msitu imetoka na kuanza nguruma sasa. Nakwambia kama Bukavu kwa leo kunaripotiwa maiti ambayo imefika ku 700 miili, miili ya watu inafika ku 7,000. Kweli watu wanakufa. Yaani hapa mu Kansayo banakwambia kama kuko mamaiti za bajene yetu zenye zinalala pale, bashazifungia muchumba moya, maiti za vijana. Njo maana M23 hawezi iona mule mu camp ya Kansayo. Wanafika tu pale mchana, lakini magharibi wanatoka wote wanaenda, sababu wanakuya kufanya opération. Abattoir ya kwanza iko mu Kansayo. Mu Kansayo njo mwenye kuko abattoir yenye kunachinjiwa mo ba jeune garçon. Kote kwenye banabatwala banabeba hapa mu Kansayo. Fasi ingine kwenye kuko abattoir ni mu maison, ni mu nyumba ya mtu hapa ngambo ya Labotte. Labotte kwa Katintima. Kwa Katintima, mu nyumba ya Katintima, muko bajene banafungiwa mule. Mu nyumba ya Katintima, muko jeunesse yenye inafungiwa mule. Banafunga jeunesse mule na bengine basha ba torturer moya ya nguvu sana. Donc mule mu nyumba ya Katintima kule Labotte kabisa, inaonekana kabisa wanabeba jeunesse, vijana wako wanawabeba, wanakidnapper, wanawabeba kabisa. Nilibambiaka hawa watu ce sont des criminels. Mi sina cha kusema, lakini niko na cha kukwambia. Mimi sina cha kusema, ila ninacho cha kukwambia tu. Nikwambie ya kwamba wazashu, wazalendo, wazandugu, antuka wanaendelea kufanya mapambano hapa Burhale kabisa, wamedhibiti eneo zote. Mwenga hawafike, Kamituga hawatafika, Yaani vita vimeendelea, na hapa kabisa watu wanaendelea kufanya maombi kwa ajili ya jeshi zetu wazalendo. Wazalendo, wazashu, wazamama, wazanduku, si bote tuko wazalendus, biso nyonso toza bazalendus, nous sommes des wazalendus. Ah, vraiment. Wandugu wapendwa, tuwaambie tu kama hapa mjini Goma nako kunaendelea kusikilikana maafa mbalimbali katika mji wa Goma. Maafa inakuwa kama kawaida, maafa inakuwa kama kitu kinachokuwa cha kawaida tu, yaani mtu kulala kulamka mtu amefariki, kulala kulamka mtu amefariki. Yaani vifo hapa ni kama maji ya kunywa. Yaani nikwambie kama hapa vijana wamekufa wengi, na sisi hatujajua, hatujaelewa kabisa kwa nini vijana wao ndio wako victime ya hii guerre. Pourquoi les jeunes sont victimes de cette bataille? Hii mapigano, hii vita, ba jeune garçon, ba jeune fille banakufa mingi sana, na hapa kabisa hii inatia woga sana wazazi, Wanatia woga sana. Koma jeunesse iko ina yabebwa, iko inabebwa wapi? Unakutana kama kuko manyumba huko Imbi zenye biko wanafungia ko ba jeune, kuko manyumba huko ngambo za Imbi huko, muangalie mu manyumba huko, ewaneni hatari. M23 ilitangaza inasema abana prison, abana gereza ya kufungia mu batu, biko ndio na fimbo ya kupiga batu na bayonete ya kuingiza batu mtumbu. Donc ni kusema ni ba criminel, ni bauaji. Hivi vyote vinye uko unaona hapa ni kusema ya kwamba ni sherti watu wajue ya kwamba kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Leo unatoteza mwenzako, unamfanya gisi unataka, unampiga gisi anataka, sababu wewe una uwezo wa risasi. Lakini kumbuka kama wakati mwingine walimchoma na iko na bunduki yake, unakumbuka? Na nyinyi mtachomewa hapa hapa. Hakuna mwenye atarudi kwao, hakuna mwenye atatwala bato, hakuna mwenye atatwala pirogue, hiyo yote itabaki hapa, ila nyinyi nyote mtakuwa chakula cha samaki yetu ya Kivu ama chakula cha kiboko hapa Kamanyola. Kiboko na mamba zetu hapa Kamanyola itakuwa chakula kwenu, yaani mtakuliwa na zile kiboko na mamba hapa Kamanyola. Kamanyola ni mwingine mzuri kama vile mnavyojua, ni mwingine ambayo imependwa kabisa, inakuwa na mafasi mengi ambayo unaweza tembelea na kufaire visite kule Kamanyola. Kamanyola inakuwa na pont ya Bibokoboko. Kamanyola inakuwa na statue ya ancien Mobutu, ancien président wa Zaire à l'époque, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Na hapa Kamanyola kuna histoire kubwa kabisa ya nchi, ni patrimoine ya nchi. Hapa Kamanyola njo kwenye walipigaka Mobutu judo, saa yake kaangukia mumai kabisa. Unakumbuka ile histoire? Njo hapa njo kulikuwa ba béret rouge ya Mobutu zamani hapa ku hii kilalo cha Bibokoboko, na kabisa hii ilikuwa nafasi ambayo ilikuwa patrimoine mkubwa sana, na kabisa inaonekana ya kwamba kwa leo haiheshimilike tena kama kawa, sababu hakuna hata rangi yani haichungwe vizuri sana, lakini hii monument ya hapa ni histoire ya Wakongomani ambao wanapasha kuwa na ioneako na wanayua vitu ambavyo vilipitikana kwa wakati iliyopita. Hata watoto kumasomo, hata wandugu Munapasha tembelea hapa kwa hii statue ya Mobutu, mkuye muone na muulize ba professeur, muulize bato ambao wanakuwa pale, yani muulize hivi vitu bilikuwa kae kusudi.